Hapa ni eneo la Njoro sokoni katika manispaa hii ya Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania, na ni eneo ambalo linauza chakula pamoja na vinywaji na supu kama unavyoona. Mimi ni miongoni mwa wateja ambao leo nitapata supu. Nipo hapa kwa Mama Aika Isaya ama maarufu kwa jina la Mama Michael, ndio ambaye anafanya biashara hii ya kuuza hapa. Tunatazama fursa za biashara katika msimu huu wa baridi, wajasiriamali wadogo wanafaidika vipi na msimu huu? Basi karibu tuungane pamoja.
Biashara inakaa vizuri na hii baridi inavyokuwa. Mi nauza supu ya nyama, nachanganya kongoro, nachanganya nyama ya kichwa, yani michanganyiko yote, mikia, nini, kila kitu naweka. Mimi ndio muuza supu Njoro hii, muuza supu maarufu.
Kulingana na Aika, wateja huongezeka zaidi katika msimu huu wa baridi ya mvua, na wengi hupendelea kupata supu na vinywaji vya moto, na hiyo inakuwa ni fursa nzuri ya kujiingizia kipato. Miongoni mwa supu ambazo hupikwa hapa, supu ya kongoro ndio hupendwa zaidi, na wateja hupenda kupata supu hiyo na kitafunwa cha chapati. Zaidi ya miguu ya ng'ombe 500 huuzwa hapa kila siku katika kipindi hiki cha msimu wa baridi.
Tunafaidika sana kwa sababu kipindi ya baridi wateja wanakuwa ni wengi, wanapenda kunywa supu, kunywa chai, maziwa, vitafunio, soda. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kweli tunaendelea vizuri. Serikali itupe hata angalau hata mikopo tuweze kuendesha biashara yetu iende vizuri.
Kando na supu ya kongoro, lakini vinywaji vingine vya moto ambavyo hupendwa sana katika mji huu wa Moshi mkoani Kilimanjaro ni kahawa, maziwa, chai na uji. Baadhi ya watumiaji hupendelea zaidi kupata aina hiyo ya vinywaji katika maeneo ya watu wengi.
Hichi kinywaji ninachokunywa kinaitwa Alkasusu Mujarab. Hichi ni kinywaji cha Kiswahili, lakini ni kinywaji ambacho kimetokana na tamaduni za Kiarabu. Huwa kipindi ya baridi, tofauti ya kunywa kahawa, huwa watu wanapata alkasusu, wengine wanapata tangawizi na pana wengine wanapenda kunywa manjaniki.
Kipindi cha joto kahawa hainyweki sana, lakini kipindi cha baridi kahawa hunyweka sana, vijiwe vyote. Wajasiriamali waongeze juhudi, waongeze kahawa iwe nzuri zaidi, kinywaji hiki kwa sababu kinapendwa na wengi.
Yaani ni kwamba kwa kufanya biashara shughuli nyingine pia tofauti na kahawa, kwa mfano kama hapa sisi tuna maziwa, tuna kasusu, ndio inatusaidia kwa namna hiyo kujiongezea kipato. Kwa sababu sisi ni yaani tuna kama ni zile informal sector. Sasa wakati mwingine hizi sekta ambazo sizo rasmi kunakuwa na changamoto kadha wa kadha lazima tunazopitia.
Uchaguzi wa fursa kwa wajasiriamali ni mchakato ambao unatathmini mawazo ya bidhaa za ubunifu, mikakati na mwenendo wa masoko kwa kuzingatia uwezekano wa rasilimali za kifedha, ujuzi na ushindani. Misimu ya majira ya mwaka pia huzingatiwa katika kujiingizia kipato.